Waingereza wanatumia sana pop. Wewe unatumiaje pop? Twende tujifunze hapa kwa namna Waingereza wanavyotumia hilo neno. Waingereza wanatumia pop ikienda sambamba na out kuzungumzia kutoka ndani ya jengo au ndani ya chumba. Yaani kwa haraka tunasema pop out. Pop out maana yake ni toka ndani ya jengo au ndani ya chumba. Kwa mfano ukisema "I'm just popping out for a cigarette", ukiongea hivyo unakuwa umesound vizuri. Lakini Waingereza wanatumia pop in ambapo ni kinyume cha pop out kwa tafsiri ya kuingia ndani ya chumba au ndani ya jengo. Kwa hiyo unaweza kutumia pop in kama kinyume cha pop out. Mfano ukisema "I'm just popping into the room to take my phone", ukiongea hivyo umekuwa umesound vizuri sana. Lakini Waingereza wanatumia pop round kumaanisha kutembelea nyumba ya mtu au kwenye chumba cha mtu au kumtembelea mtu akiwa kwenye nyumba yake au chumba chake, unatumia hivyo. Kwa mfano ukisema "I haven't seen you in ages, you should come to pop round this weekend." Ukiongea hivyo unakuwa umesound vizuri. Tunga sentensi hapo chini kutumia pop out au pop in au pop round, au kama unajua matumizi mengine ya pop niambie hapo chini kwenye comment. Hi, what's good everybody? Mimi naitwa Yasin. Leo tunakwenda kujifunza phrasal verb pick up. Watu wengi nawachanganya hii na ni moja kati ya maswali ambayo nimeulizwa na watu wengi kuhusu matumizi ya pick up. Twende tujifunze wote. Tumia pick up kwa tafsiri ya learn something, yani kujifunza kitu. Mfano, children can pick up language quickly. Pia unaweza kutumia pick up kwa tafsiri ya get an illness. Kwa mfano ukisema "I didn't come to the party yesterday because I picked up a cold." Lakini pia unaweza kutumia pick up kwa tafsiri ya buy something, na hii ni informal, yani lugha ambayo sio rasmi, unaweza kuitumia. Mfano ukisema "I'm going to the shop to pick up some milk for my visitors." Lakini pia unaweza kutumia pick up kwa tafsiri ya answer a phone call, yani kupokea simu mtu akikupigia. Kwa mfano ukisema "Your phone rang and rang but nobody picked up." Na ya mwisho unaweza kutumia pick somebody up kwa tafsiri ya give somebody a ride, yani kumpa mtu lift kwenye usafiri. Mfano na gari yako unataka kumpakia mtu au unataka kumpa mtu lift umpeleke anakoelekea, unatumia pick somebody up. Mfano ukisema "Our driver will come to pick you up, okay?" Hapa tunazungumzia wataalamu wa Kiingereza, tunazungumzia professionals, advanced pamoja na native speakers. Wanapotumia msemo huu take a rain check wanamaanisha nini? Ukisema take a rain check, tafsiri yake ni kuahirisha jambo fulani, to reschedule something, au kupanga upya jambo fulani ambalo ulikuwa umelipanga, umelidhamiria kulifanya kipindi fulani cha baadaye, lakini ukaona kwamba okay, let me just do something instead of doing it. Unapoahirisha ukafanya kitu fulani baadaye, ndio unatumia msemo huu take a rain check. Kwa mfano ukisema "I wanted to go to work today but I have decided to take a rain check." Nilitaka kwenda kazini leo lakini nimeahirisha, nimeamua kuahirisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba umeamua kutoenda siku hiyo na kwamba utaenda siku nyingine. Take a rain check. Unautumiaje msemo huo? Tunga sentensi hapo chini kutumia take a rain check. Mimi nitapita kupa mrejesho. Kumbuka tunajifunza misemo mbalimbali. Mimi nafundisha vitu ambavyo havifundishwagi na watu wengine. Nafundisha vitu ambavyo vitakusaidia kuzungumza Kiingereza kizuri. A dagger to the heart ni msemo ambao niliwahi kufundisha siku za nyuma kidogo, ukizungumzia kitu ambacho kinakutesa, kitu ambacho kinakukera, kinakuumiza sana, unatumia a dagger to the heart. Jambo ambalo linakuumiza sana moyoni, linakuumiza, linakunyima uhuru, na unatumia msemo huo a dagger to the heart. Ni msemo, lugha ya mficho tunaita idiom, yani nahau, unaitumia katika Kiingereza ili kusound vizuri kama mzawa. Kwa mfano, unaweza kusema "My wife is a dagger to the heart." Ah, mke wangu bwana ananitesa sana, ananinyima uhuru sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vitu anavyovifanya vinakunyima uhuru, vinakuumiza moyoni, ndio unatumia a dagger to the heart. What a dagger to the heart. Tunga sentensi hapo chini. Kama wewe sio dagger to the heart, mimi nitapita kupa mrejesho, utakuwa umesound vizuri. Kumbuka tunajifunza dagger to the heart, ndio msemo wa leo. Naitwa Yasin. Nakwenda na msemo hold on. Hold on. Unaweza kuwa umesikia msemo huu hold on, lakini pengine ukawa unakuchanganya kichwa, nini matumizi yake au nini maana yake au tafsiri yake. Unapaswa ujue hapa sasa. Twende tujifunze wote. Mtu akisema hold on au ukisema hold on, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni subiri, wait. Kwa hiyo hold on ni sawa sana kusema wait. Kwa hiyo ukiongea hivyo unakuwa umeongea kama mzawa. Sio kila wakati utumie wait. Kuna sehemu nyingine unatumia hold on, inakusaidia kusound vizuri. Mfano wa sentensi, hold on a minute, I'm coming. Subiri kidogo au subiri dakika moja, nakuja. Tunga sentensi hapo chini kutumia hold on. Mimi nitapita kuona kama umeelewa matumizi ya hold on, na hapo itakujenga vizuri. Kama kuna shida sehemu, niambie kwenye comment hapo.